Ni kinyonge kabisa. Ati habari yako? Ndio, hodi hodi. Naongea na wewe.
Huyu.
Tabu iko pale pale. Kwani ndugu, mbona hunipi hata ushirikiano wa mazungumzo? Hivi yule mtoto wa Morogoro yule anaitwa nani? Sasa amekuwa superstar. Anatajwa, anasemwa, anaimbwa kila sehemu soko. Chikola, Chikola jina ile inaitwa Chikola. Mtoto kawa superstar. Naona bwana. Kila kupita namzungumza afu nilisikia kama mnataka kumchukua. Mtoto anajua kweli. Mmegairi kumsajili. Raha imeisha. Niko kileleni na kula baridi muda wote bwana.
Nisikilize basi bwana. Mimi mambo ya mpira mpira hapa bwana mimi sitaki. Sawa bwana. Mi kwanza mwenzio sio Yanga. Mi KMC. Kwa mambo ya mpira mpira mimi sitaki.
Ndugu zako wanajua kama umehama somo. Mambo yasiwe mengi mimi bwana, mimi nakwenda zangu. Ile nenda kuambia kijiweni leo umekataa, umehama na timu. Jiweni kwenu. Mimi nakwenda bwana. Leo hakuna ushirikiano ndugu yangu. Lakini kumbe si ndio mwenyeji wako? Nimekupokea, karibu bwana KMC. Sawa? Eh? Naenda ndugu.
Wewe nenda bwana.
Karibu.
Nzuri bwana, habari za saizi?
Safi kwema.
Ah, kwema tu, habari za hapa?
Nzuri. Karibu.
Ah, shakaribia bwana. Mimi naitwa Ngolowanje. Mimi naitwa Ngolowanje.
Ndio Ngolowanje.
Kuna dada mmoja nimekuja kumuulizia hapa, anaitwa Matimbwa. Manjonjo. Manjonjo. Sijui nimemkuta. Bwana, nizungumzie ukweli. Mimi rafiki yake mtu wake wa karibu sana. Mi rafiki yake mtu wake wa karibu sana.
Ndio.
Kwa hiyo nilikuwa na shida na huyo Manjonjo. Mtu wake wa karibu sana.
Sawa, nimekusikia. Wewe una shida naye gani?
Nani mimi?
Wewe naongea na nani?
Mimi bwana, shida yangu kubwa alinielekeza, alinambia kwa sababu nilikuwa na shida ya kuna kitu nilimuomba. Sasa baada ya kumuomba akaniambia nije nyumbani nitakikuta. Sasa shida yangu kubwa bwana yeye, shida yangu kubwa mi yeye, nina shida na yeye.
Ndio. Nisikilize. Mimi nimekuelewa. Pita ndani, yuko ndani. Ingia ndani yuko.
Ah.
Yeah. Ingia tu.
Haina shida.
Karibu.
Tapita. Sasa ushaanza kumchanganya. Maana kuna vitu lazima nijiulize sana kichwani. Kuna PDD, kuna huyu mwingine sasa hivi anaitwa Batazari. Atakayefuatia naona utakuwa wewe. Unaniambia nipite ndani bila kumuona Manjonjo. Toto.
Una bahati ya kufanyia kitu kibaya usingesahau maisha yako yote.
Imepitisha mali kwa Offen Chikola.
Toa bwana hiyo.
Ndugu yangu, sina jikumbusha tu magoli haya. Goli la Jibisila na la mtoto Chikola. Chikola sana mawili. Basi kwa naangalia moja wapo lile ndio kali, maana kafungia mbali. Na kachukua beni za mechi siku hiyo. Mchezaji bora wa mechi.
Yaani huyo mtoto Chikola, yani wewe acha tu yani. Yaani anafanya sasa hivi pressure yangu inapanda, inashuka. Kila nikikaa Chikola Chikola, kila nikipita huko watu wanamzungumzia Chikola.
Sasa inapanda kwa nini sasa?
Yaani wewe acha tu. Yaani hapa nina mawazo mpaka basi.
Unawaza nini ndugu yangu?
Si kocha wetu naye umemchukua? Kocha wetu naye umemchukua.
Wamemchukua, mmemchukua. Si mmemchukua ni Yanga.
Nani Yanga?
Si wewe Yanga.
Mimi KMC bwana.
Okay.
Kocha wetu si wamemchukua KMC.
Mumemchukua, mmewafanyia kitu kibaya wenyeji wale.
Yanga ndio wamemchukua, mimi KMC bwana, umetuchukulia kocha wetu bwana. Wewe naye bwana vipi bwana?
Haya bwana, mimi naondoka zangu. Bwana, nimesikia eti mmehamia KMC na mmemchukua kocha wao. Shida somo iko pale pale. Na lingine nilisikia leo asubuhi hii. Asubuhi ya hii nasikia mmefungiwa somo. Sasa ndugu yangu, Menko aliyejaa katika timu yenu, hilo mtakuwa na hali gani? Mmefungiwa kwa sababu huyu kijana tulikuwa naye sisi, huyu mkamvalisha kinyago, sijui nani yule anaitwa naye, yule mlimvalisha kinyago nani? Mmefungiwa somo. Mtakuwa na hali gani msimu? Mtashuka daraja je?
Hebu kwanza ngoja kwanza nikuulize. Wewe unazungumzia nini hapa? Mimi wake mimi sikuelewi.
Nazungumzia timu yako ya Yanga somo bwana. Wewe timu yako ya Yanga si ndio Menkwa. Watu wazima, watu wazima.
Unisikilize basi, ngoja basi kwanza unisikilize bwana. Umeona bwana? Mimi sio Yanga ndugu yangu. Mimi KMC. Ni KMC mtoto wa Kinondoni.
Lakini maamuzi unayafanya haya somo.
Sawa.
Ndugu zako umewaaga?
Na mimi nikuulize, unavyoniangalia mimi sawa naona
Yanga tu, nikikuwa Yanga tu.